Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Shein, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye!
Waheshimiwa wajumbe, sasa kazi ya pili iliyobaki ni shughuli ya uteuzi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa 2025. Sasa nimuombe Katibu Mkuu aendelee na yanayofuata. Najua moja atanambia sasa mwenyekiti uondoke, watu wafanye kazi yao, nami naomba nijiondoe kabla sijaondoshwa, na makamu mwenyekiti ataendelea na kikao. Asanteni sana.
Asante. Sawa sawa. Oh yeah.
Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Shein, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye!
Waheshimiwa wajumbe, sasa kazi ya pili iliyobaki ni shughuli ya uteuzi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa 2025. Sasa nimuombe Katibu Mkuu aendelee na yanayofuata. Najua moja atanambia sasa mwenyekiti uondoke, watu wafanye kazi yao, nami naomba nijiondoe kabla sijaondoshwa, na makamu mwenyekiti ataendelea na kikao. Asanteni sana.
Asante. Sawa sawa. Oh yeah. Oh yeah. Wajumbe oye! Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ndiye utatuongozea mkutano huu wa uchaguzi, mwenyekiti tafadhali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kilichopo mbele yetu ni mambo mawili. La kwanza ni kuthibitisha au kukubaliana juu ya wasimamizi wa uchaguzi wetu huu. Wameshaelezwa hapa ambao wanapendekezwa. Waheshimiwa wajumbe na wahoji, tunaafiki. Basi kazi iliyoko mbele yetu sasa ni kupiga kura. Naomba Katibu Mkuu tuendelee na zoezi.
Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Shein, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu wajumbe, tumebaki na zoezi moja la kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu, lakini kama nilivyosema kikatiba majina matatu hatukuwa nayo, tulibaki na jina moja. Kwa hiyo naomba ndugu mwenyekiti nipitie mchakato.
Alafu tuwasilishe jina hilo moja kwa maamuzi yenu ili lipendekezwe kupelekwa mbele ya mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mwaka wa 2020 ni wa uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Uchaguzi mkuu huu unahitimisha kipindi cha kwanza cha awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu na mahiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anahitimisha muhula wake wa miaka mitano baada ya kuchaguliwa mwaka 2015 kwa tiketi ya CCM. Aidha, uchaguzi huu unahitimisha kipindi cha pili na cha mwisho cha awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi uliotukuka wa Dr. Ali Mohamed Shein. Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine, ilipitisha na kutangaza ratiba ya uteuzi ya wagombea wa CCM wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ambao ni mchakato wa ndani ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za maombi kwa wagombea wa nafasi hizo ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Hadi kufikia siku ya mwisho iliyowekwa na chama chetu kwa waombea wa nafasi za urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua na kurejesha fomu ambayo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6, ni mwanachama mmoja tu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayemaliza kipindi cha kwanza cha miaka mitano, ndiye aliyechukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi hiyo na fomu hizo alirejesha. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichukua fomu siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2020 na kurejesha tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Baada ya kukamilisha masharti yote yanayohitajika kwa mujibu wa katiba, kanuni na sheria za nchi pamoja na sheria na kanuni na katiba ya chama. Maelezo binafsi yameambatanishwa katika waraka huu. Mapendekezo ya kamati kuu. Kwa mujibu wa ibara ya 107, 104 samahani, mabano 7 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilifanya kazi ya kufikiria na kutoa mapendekezo yake mbele ya kikao hiki, na kwa kuwa haikuwa na majina zaidi ya moja, inapendekeza mbele yenu jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kufikiriwa ili kupitishwa kwa ajili ya kulifikisha mbele ya mkutano mkuu. Hivyo, kwa kuzingatia ibara ya 107, 102 mabano 12 mabano ba ya katiba ya CCM, kikao hiki kinaombwa kupokea, kujadili na hatimaye kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli mbele ya mkutano mkuu wa taifa ili aweze kupigiwa kura za ndio. Ndugu mwenyekiti wa muda, naomba kuwasilisha.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wajumbe, kazi yetu ni moja lakini ngumu sana, lazima tuifanye kwa umakini na umahiri mkubwa ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi. Pendekezo lililoletwa kwetu Na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kwanza tupokee pendekezo hilo, baadaye tulizingatie pendekezo hilo, halafu tulikubali pendekezo hilo kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tupendekeze kwenye mkutano mkuu wa taifa kesho, ili mkutano mkuu umchague rasmi kwa kura nyingi ikiwezekana, ili awe mgombea wa CCM wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio kazi iliyokuwa mbele yetu. Na hivyo nataka nikuulizeni ndugu wajumbe, nani anaunga mkono pendekezo la kamati kuu? Na mimi nimo hivyo hivyo. Sote tumekubali? Sote tumekubali? Sote tumekubali? Tuinueni mkono kwa mara ya mwisho sote. CCM oye! CCM oye! Haya, tusikilizane kidogo. Tusikilizane ndugu wajumbe, kabla hatujamwita mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio atakuwa mgombea wetu, nimpe nafasi katibu mkuu asome rasimu ya tamko ambalo ndilo tutalipeleka kwenye mkutano mkuu kuhusu swala hili. Karibu sana katibu mkuu.
Asante mwenyekiti. Azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitataja sababu kwa sababu maeneo mengine ni vifungu ambavyo nimeshavisoma, na hili azimio linaletwa mbele yenu kama rasimu baada ya kutayarishwa na kamati kuu ambayo ndio imeleta jina lake hapa.